Kazi iko aje?
Tuko sawa, tunang'ang'ana tu, unajua saizi ni kung'ang'ana, tung'ang'ane tujue maisha iko aje, ndio pia tuweke food kwa table.
Ah, sahii unajua customers pia maybe si wengi.
Pesa imepotea saizi.
Eh.
Saizi hakuna kitu, lakini pia magari pia zimekuwa mingi, fuel imepanda.
Usijali, sisi wote tunang'ang'ana tu. Eh.
Hivyo ndio kuko kila mahali saa hii.
Sasa Avedi, unajua the more tunaendelea kufanya kazi pamoja ndo tunaendelea kufahamiana, yani kujuana zaidi.
Kweli.
So nilikuwa nataka kuulizaje, umesomea huku ama ulisomea nyumbani?
Ah, mimi ni wa mashambani tu.
So shule yako ilikuwa inaitwaje?
Ah, unajua saa zingine kusema jina ya shule inaweza kukufanya uonekane hukusoma. So that's why tunacheza chini, hakuna haja kutaja jina.
But there's something I've learned in life, eh? Just be proud of where you're coming from. Be proud of your background. Unajua, huwa inasaidia pia, you don't live a lie.
Sasa mimi nilisoma shule inaitwa Muhanda Progressive Development Fund.
So ilijengwa na Development Fund. Na wako na haizi hata hiyo jina kando.
Yes. Mheshimiwa mpaka atajwe.
Na high school?
Ah, sasa hii shule ni primary na secondary. So hata mwalimu alikufunza primary bado atakufunza secondary, anakutake through yote.
So ni kuendelea tu.
Bora umekuwa mkubwa, hakuna mambo ya kurepeat, maliza uishie.
After that?
After that sasa tukaenda mbio district kwa recruitment, Kiganjo direct. Sasa mimi na represent kijiji, mimi ni mzito nyumbani.
That's nice. You have a story.
Mimi ndo mkubwa huko sasa.
You have a story. Morio, what's funny?
Wacha nikuulize kitu moja. Hiyo ni jina ya shule ama ni political party?
Okay, wewe ulisoma wapi?
Wacha mambo yangu ya kusoma, tuko hapa kwa nyinyi. Unajua sasa kitu moja, msidanganye tulisoma au tulisoma. Hata hii height yenyu mnadhani mnaweza kwa polisi? Wewe, huyu na Anapendo. Nyinyi ndio mlipitishwa tu hivi na afande. Watu milingoti kama Abdi, Muliro na Amdan, hao ndio polisi.
Kwa hivyo in short unasema si tuliingia na back door kwa forces.
Backdoor? Hata si backdoor, nyinyi ni mruka fence. Nyinyi ni 2 liters, 2 liters. Watu wadogo sana. Mliingisha tu.
Bazenga. Rada ni gani?
Sasa naambia hawa wasee kwamba watu waliingia forces, kwamba nyinyi milingoti, nyinyi ndio mnafaa kwa polisi, unaona? Wewe, Amdan na Muliro. Ah, ni 2 liters.
Ai, biashara inakuanga hivyo. Lakini unajua tu biashara inakuanga tu hivyo. Inakuanga na ups and downs. But maisha ni kung'ang'ana. Otherwise leo umekuwa na clients wengi.
Ah, siwezi sema wamekuwa wengi but we're just having a normal day.
Fanya hivi, nishukishe. Naweza end trip hapa. Nishukishe tu hapa hapo tu kwa kona.
Hatujafika?
End to trip. Nitakulipa the full amount. Si tuliona estimate.
Kwa nini emergency?
Na need kwenda mahali. Kuna kitu nimekumbuka na kutumia.
Sawa.
Ni namba hii yenye ulinipigia nayo?
That's my number.
Okay, sawa.
Ah, wewe si mtu mzuri wewe.
Haikuwa kupenda kwa. It was not my mistake.
Wewe ni mtiaji bana wewe.
Habari zenu?
Poa.
I've lost some cash.
How much?
200,000.
200,000.
200,000?
Yes.
Mpotezea pia pesa?
Nimetoka withdraw kwa bank, nikaweka kwa brown envelope, then nikachukua taxi. So I was doing a lot of things at the same time. I was making calls here and there. So nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. So I forgot it where I placed it kwa taxi nilipokuwa nikishuka.
My friend, uliingia kwa gari na 200,000 shillings ukaiacha kwa gari?
Yeah, I forgot. It happens sometimes.
How careless can you be?
Sasa hata umekuja hapa, si uende utafute mwenye taxi driver, mwambie akupe pesa yake.
No, nisharudi kwake na nikamuelezea, lakini ameruka, amesema hajaona pesa.
Labda hajaiona, labda imeanguka katikati ya viti huko hujaangalia vizuri.
No, tumeangalia vizuri sana na hakuna.
Na nikuulize, hata si wenyewe tujuaje kama ni kweli ulikuwa umewithdraw pesa?
Yeah. No, but nowadays any transaction kwa bank iko na inatuma notification kwa simu.
So you have the evidence.
Yeah, I do.
Basi toa proof kama uko nayo ya kwamba ulitoa pesa. Sababu 200,000 ni pesa mingi bana.
200,000 na hiyo ukame.
Bana manze, ipotee tu hivyo fua.
Hey. Huh?
Mama jo.
200. But huyu jamaa anaweza kataa aje kama?
Yeah.
Unajua binadamu tu.
Okay, ni kweli eh? Naitwa Robert Andrew.
Yes.
Pole bana. Sasa ile tutafanya, usijali ile tutaandika statement. Umesema uko na detail ya hiyo gari?
Yeah, kuna
Ilikuwa gari Umesema taxi sio?
Yeah, taxi.
Sasa unajua Abdi, mimi hata hii story yote Muri ameleta sijui imetoka wapi. Si tulikuwa tunaongea tu mambo ya education, mambo ya shule. Huyu ndiye ameleta hiyo story ya forces.
Lakini sasa pia nyinyi wanasemanga learned friends discuss with learned friends. Lakini sasa hapa nyinyi yani learned friends wa discuss na glutton itafanyaje?
Sasa glutton ni nani na inamaanisha nini hiyo?
Glutton sasa ni mtu anapenda kuongea ongea sana vitu haziko.
Glutton ni mtu ambaye anakula excessively, yani anakula sana.
Si ndio anakula maneno sana na hakuna kitu ndani ya akili. Lakini sasa cheki hiyo pande anasema hapa ati mambo ya mliingia na back door juu ya height, hapo nayo sikubaliani na yeye. Juu kama sasa nyinyi juu ya height mliingia na back door. Kwa hivyo Mwala aliingia na emergency door. Kama ni height inaangaliwa.
Uliza huyu. Na unajua by the way, amechekelea watu sana. We Morio, ulisoma wapi?
Ngoja kitu moja, msidharau mtu ati anafagianga hapa mkadhania tu kusoma. Tumesoma bwana.
Ah, hapana, sikiza, wala kuuliza ulisoma wapi? Simple.
Nursery ndio sikuenda, unaona? Kwa sababu nilikuwa mkubwa, unaona?
Ama labda alienda zile shule za ukishika masikio umetosha kuingia shule. Kwa hivyo hata ukiona mdogo, ukiona masikio kubwa, uishike unaingia hata ukiwa 6 months, wewe unaingia shule. Hiyo ndio design uliingia.
Wacha na hiyo mambo. Sasa primary nikamaliza, secondary nikamaliza, university nikaingia direct.
Ati?
University.
Ngoja. University check unajua zote. University gani na wapi?
University hapa town nikaanza kufagia fagia huko, so nikaanza hiyo kazi tu.
Si ungesema hivyo. Lakini kusoma hapana.
University si lazima uende kusoma, unaweza enda kutembelea hata mtu. Si lazima usome kutembelea mtu.
Eh? Boys.
Yes, afande.
Yes, as usual idle, eh? Hamdi.
Yes, sir.
Fanya hivi, eh? Change to uniform, eh?
Yes, sir.
Kuna assignment nataka tukimbie mahali.
Yes, sir.
So mmemaliza shughuli, hamna kazi ya kufanya.
Sasa bado hatujamaliza.
Yes, basi kila mtu akimbie kwa workstation yake.
Okay.
Yes.
Sasa tumesha record, tutang'ang'ana, tutafanya juu chini tukusaidie upate hiyo pesa.
Yeah.
Utangoja tu hapo nje, tutawasend afisa wenye watakuja kudeal na hiyo kesi yako.
Okay, I really appreciate your assistance.
Sasa ngoja tu hapo nje tafadhali.
Okay.
You're most welcome, sir.
Karibu.
Hey, habari zenyu?
Nzuri.
Mi naitwa Juliet.
Yes, Juliet.
Juliet.
Naishi hapa around. So leo nilipanda taxi and then niliona envelope hapo nyuma ilikuwa ya color brown. Out of curiosity nikajiambia tu wacha niangalie ndani nione nini iko ndani. Nikapata ni pesa and then nikaamua kuichukua.
Ukachukua.
Sasa unachukua pesa yenye si yako.
Na gari si yako.
Mbona unachukua pesa yenye?
No. Si hivyo, nilichukua hiyo pesa ndio niwaletee hapa. Juu unajua sasa niliona ni kama mwenye aliacha hapo ni mwenye alikuwa amekaa hapo before me. Na ni kama alikuwa ametoka kwa bank ku withdraw anaenda kufanya kitu and then nilijua nikiachia driver wa hiyo gari, huyo taxi driver, ayo ingeenda hivyo. So that's why niliamua kukuja hapa kuripoti.
Na ni how much hivi?
Mwenye aliachia pesa kwa hiyo gari anajua ni ngapi, juu hata sijapata time ya kuhesabu, nimeshuka tu kwa gari nimekuja hapa.
Kwani ni mingi aje mpaka hujapata time ya kuhesabu? Alafu nikuulize hiyo pesa, is it currency shillings ama ni dollar ama ni euros, ni currency gani?
Kenya shilling.
Okay. Umefanya vizuri sana. You have done really well.
Sasa,
Unajua watu wengi si kama wewe.
Kupata tu kama wewe ni very rare.
Ni ngumu.
Sasa tutafanya, tutatupia hiyo pesa, tutaweka hapa kwa box ya lost and found. Mwenyewe akikuja, tunampea pesa yake anaishia nayo.
Wait, what? Mnataka kuweka pesa kwa lost and found? Are you crazy? Mko serious?
Si ndio? Sio box, tukiokota kitu yote ambayo ni lost and found inawekwa hapo ndani, kama ni simu, wallet, ID, kitu yote inawekwa kwa hiyo box.
No.
So itakaa hapo, mwenyewe akikuja
Tutampatia.
This is money. Hiyo ni pesa inawekwa kwa safe, not lost and found. I have a better idea by the way. Wacha niwapatie namba yangu and then mtu akikuja hapa kucomplain kusema alipoteza pesa, mwambieni anipigie simu.
Namba ya simu.
Madam, ni kama utuelewi. Hapa ni kwa station bana. Sisi maafisa wa polisi tunachunga binadamu, tunachunga gari, tunachunga kila kitu, mpaka wanyama.
Everything is safe with us.
So ukituachia hiyo pesa, tutaweka hapa ndani, mwenyewe akikuja tunampea pesa yake.
Tunampatia.
Si watu tunaaminika mpaka na maisha. Karatasi ni nini sasa?
Okay, fine. My idea is still the best. I think wacha tuniandike namba niache huo msee akikuja kucomplain anyone, tell them to call me. I think it's easier that way and better and safer for both of us.
Okay, sawa. Wewe ndio umeokota pesa, Good Samaritan.
Ndio hii namba yangu. Peana tu.
Madam, we never